Amen. Nakusalimu kwa jina la Yesu, mpenzi mtazamaji wa Tumaini Jipya. Namshukuru Mungu kwa kukuona kuwa live tena siku ya leo, na namshukuru Mungu kwa ibada tuliyokuwa nayo ya wafanyakazi. Tumeanza ibada ya wafanyakazi Posta, Mnazi Mmoja, ukumbi wa Peacock Hotel ghorofa ya pili, na imekuwa baraka. Tumeanza na mwanzo mzuri kabisa, tumeanza na mwanzo mzuri kabisa. People showed up, there was enough power, people prayed, watu wameomba na Mungu ametuhudumia kwa kweli. Tumejifunza, na kama uko Dar unafanya kazi Dar es Salaam, unafanya kazi whether Kinondoni, Ilala, Kariakoo, Posta, anywhere, unaweza ukajoin hizi ibada kila siku ya Jumatatu. Ni fellowship ya Kikristo, Christian Workers Fellowship, kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2 za usiku. It's a blessing. Utapata muda wa ku socialize na watu, kufahamiana, kubadilishana cards and all that, na ni baraka, ni baraka kabisa, baraka. Naona ushuhuda hapa kwa mwanangu anasema it was very powerful, umezungumza na my situation kazini kabisa. Mungu akubariki pastor. Amen. Thank you daughter. Mungu azidi kukuinua na kukuongeza. So karibu na wewe pia utapata ushuhuda wako kwenye hizi ibada. Ni za nguvu sana, ni za nguvu sana sana. Huyu ananiuliza Mwanza lini mtumishi? Mwanza tunaweza kuja, lakini pia support mkutano we come, kwa sababu pia ni gharama kuja Mwanza. Kuna kulipa tiketi za ndege zaidi ya 3, kuna hoteli za kulipia, kuna ukumbi, kuna vyombo, kuna matangazo. Kwa hiyo tunyanyuki tu pup tukatokea Mwanza, it's gharama. So usiulize tu Mwanza lini, hebu uliza mtumishi tusaidie gharama gani ili uweze kuja Mwanza. Nafikiri ndio swali la muhimu zaidi kwa kusema Mwanza lini, Dodoma lini, Morogoro mbona uji? Hayo maswali mengine yanakuwaga yanazingua. So nataka tukaombe na tuendelee na session ya leo, kwa sababu pia muda umesogea kidogo, ili kuache kupumzika na kuweza kuendelea na majukumu mengine siku ya kesho. Let's pray. Nakushukuru Bwana Yesu kwa usiku huu mwema na kwa kile ambacho unaenda kufanya kwa maisha ya watu wako usiku huu kupitia session hii, katika jina la Yesu Kristo. Na kusihi Mungu ukaseme nasi kupitia maneno yako, na Bwana ukaguse maisha ya mtu usiku wa leo kupitia session hii katika jina la Yesu Kristo. Yuko mtu ambaye ana hali na hajui majibu ya kutoka kwenye hali alionayo. Na kusihi sasa hii Roho Mtakatifu, kamata kinywa changu, kamata nafsi yangu, kamata mawazo yangu, na Bwana ukaseme wewe. Chochote ambacho sio cha kwako na kifunga kisitoke, na kila ambacho ni cha kwako e Bwana kikaweze kusikiwa usiku huu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba. Amen. So you're welcome, na nitakufundisha kitu cha msingi sana ambacho kitakusaidia sana kuelewa kwamba katika maisha haya tulionayo, kila ambacho unakihitaji kuna mtu anacho. Inawezekana wewe sasa hivi unahitaji milioni 100. That's the need you have. Una uhitaji wa shilingi milioni 100 au milioni 10 au milioni 5 au milioni 1, na kwako ni mtihani na ni changamoto na hujui jinsi ya kufanya, lakini at the same time wakati huo unahitaji milioni 100, kuna mtu ana pesa kwenye akaunti yake bilioni 1, milioni 500 na hajui cha kufanyia, hajui ainvest wapi, Na angepata idea ulionayo angeweza kuinvest hapo na mkapata faida double. Yeye akapata faida na wewe ukapata faida. So whatever you're looking for, somebody has it. Unahitaji nyumba ya kupanga, kuna mtu ana nyumba ya kupangisha na anatafuta mteja mwaminifu kama wewe.
Ya, unahitaji kuolewa. Kuna mwanaume anatafuta mke na amekutana na madanga mengi na ameshachoka na madanga, anataka mke wa kuoa, mke kabisa ambaye yuko tayari kuingia kwenye ndoa. Unataka kazi. People are looking for people to work. So whatever you're looking for, somebody has it. Kwa unachohitaji ni Mungu akupelekee msaada wakati wa uhitaji wako. Mungu akupe right connections, akupe connections sahihi ili kuweza kusort kile ambacho unakihitaji. That is why ni muhimu, number one, kuwa na maono na usiruhusu hali unayoipitia iweze kuua maono ulionayo, kwa sababu pesa ni reward ambayo mtu anapewa, sorry, baada ya kusuluhisha changamoto. Money is a reward that people are given after solving a problem. Huwezi kupata fedha bila kusuluhisha changamoto. Mfano, ukiwa mwanamuziki sio tu kuimba, lakini kuweza kutengeneza burudani ambayo itabamba mashabiki wako, na ukiweza kusuit mahitaji yao, ukaimba nyimbo zinazoimbika ambazo wanaweza kucheza kwenye maharusi yao, kwenye tafrija mbalimbali, watanunua CD zako, utapata fedha. Utapata fedha. Ukifanya video mzuri ambayo ina kidhi haja ya television station kwenye eneo la quality, mixing ya picha, uchaguzi mzuri wa location za kufanyia shooting, ukafanya wimbo mzuri, location nzuri, mixing nzuri, na utapata airtime kwenye television mbalimbali, kwa sababu nao wanahitaji miziki mizuri. Lakini changamoto kubwa tulionayo kwa watu wengi ni kwamba hatupendi kuinvest, hatupendi kuwekeza. Kuna kauli aliisema Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, lakini ilitafsirika vibaya. Alisema ukitaka kula lazima na wewe ukubali kuliwa. Ukitaka kula lazima na wewe ukubali kuliwa. Now, tafsiri sahihi ni kwamba huwezi kupata mafanikio kama hauko tayari kuingia gharama. Hakuna mafanikio yanayokuja bila gharama. Ukiona mtu amekuwa bora kwenye eneo lolote la maisha yake, fahamu ni kwamba kuna gharama anayoingia. There's an extra energy, there's an extra commitment, there's an extra thing that is doing ambacho wengine wameshindwa kufanya. Ili uwe bora, lazima ufanye zaidi ya wale wanaofanya, au ufanye kwa ubora ambao wao hawawezi kugusa. So wengi tunapenda kuimba, tunapenda kuhubiri, tunapenda kufundisha, tunapenda kufanikiwa kibiashara, lakini ni wagumu kukubali gharama. We don't want to pay the price. We don't want to pay the price. Hatupendi kulipa gharama. Ndio maana tunapenda zaidi kuombewa kuliko kuomba wenyewe. Hatupendi kufunga, hatupendi kumtafuta Mungu. Ukiambiwa kutoa sadaka utaki, ukiambiwa kupanda mbegu utaki, unataka bure bure tu, uombewe bure, uombewe bure, usaidiwe bure, lakini wewe there is nothing you're doing. Kila ambacho nakihitaji kwenye maisha kina price tag attached to it. Kuna gharama iliyoambatanishwa na kila level unayoitaka. Ukitaka kuwa mzuri kwenye eneo la maombi, kuna gharama ya kulipa. Ukitaka kuwa na upako, kuna gharama ya kulipa. Ukitaka ndoa bora, kuna gharama ya kulipa. Ukitaka mafanikio, kuna gharama ya kulipa. Nothing comes at easy. Nothing comes without a price. Lazima kulipa gharama. Ndio maana hata Yesu kwenye kitabu cha Luka sura ya 22, Luka sura ya 22 ukianzia mstari wa 41, nasema akatoka akawacha wanafunzi wake, yeye akaenda umbali wa kutupa jiwe, akapiga magoti akiomba, akasema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako na kusii uniondolee kikombe hiki, lakini si yangu bali yako yatendeke. Anaomba Yesu kikombe kimwepuke, kikombe cha mateso kimwepuke. Anaomba kikombe cha kupigwa msalabani akiwa uchi kimwepuke, kikombe cha kudhalilishwa kimwepuke, kikombe cha kuwekwa taji ya miba kwenye ngozi, kuchomekwa miba kama crown kimwepuke. Lakini Biblia inasema malaika akamtokea akamtia nguvu, kwa sababu Ili apate jina lipitalo majina yote, ambalo kwa jina lake pepo wanatoka, kwa jina lake tunaombea ukimwi unapona, kansa inakauka, madonda yanayeyuka, mishono ya operesheni inafutika, wagumba wanapata watoto. Ili apate hili jina lipitalo majina yote, lazima alipe gharama ya msalaba. Lazima alipe gharama ya msalaba. Lazima alipe gharama ya msalaba. Na bila kulipa gharama hakuna mafanikio. Ukitaka kula lazima ukubali kuliwa. Unataka kufanya video nzuri, watu waipende, watu waifurahie, ingia gharama, nenda studio bora, lipa hela nzuri, fanya kitu kizuri. Unataka kupata madensa wazuri professional, walipe, pay. Usipende bure bure. Unataka kupigwa picha nzuri professional, ukifanya mikutano yako upate picha professional, lipa gharama. Lipa watu wazuri ambao wamesomea, wana kamera nzuri, Mark 3, Mark 5, 3D, kamera za kueleweka, ili upate picha nzuri. Unataka kuimba wimbo mzuri, nenda studio ya kueleweka. Producer ana ujuzi, anaelewa anachokifanya. Lipa gharama. Unataka gitaa iongezwe kwenye nyimbo yako, lipa gharama. Na ukishalipa gharama, hii gharama huwa inarudi. Right? Hii gharama huwa inarudi. Sasa watu wengi wanapenda vitu vizuri, lakini kuingia gharama ya kutengeneza hivyo vitu vizuri hawako tayari. Na hii ndio changamoto, wengi wamekwama. Wengi wamekwama. Unafanya biashara, hutaki kulipia matangazo. Unataka tu kuwaomba watu wakupostie. Jamani, nipostie biashara yangu. Jamani, unatafuta mtu mwenye followers wengi, unaomba akupostie. Kwani ungemtumia 20,000 ya vocha? Kaambia ese, biashara yangu bado ndogo, siko vizuri, lakini wewe una followers wengi, wewe una followers milioni 3, milioni 1, naomba nipostie na kutumia vocha 20,000, 50,000. Angekupostia. Angekupostia. Lazima uwekeze ili uweze kuvuna. Hata wakulima lazima apate muda. Kwa mfano, nitumie mfano wa mwanangu Masanja. Unamuona anaenda kule Ubaruku, anaenda Kapunga Mbeya, anaenda kwenye matope, anapanda, ameweka watu kule, amewalipia nyumba wengine, wanakaa kule, wanaishi kule. Anaenda anapanda, anaingia kwenye tope, anapanda, baadaye anaenda anatupia dawa. Kuna wakati wa kung'olea, Kuna wakati wa kung'olea. Baada ya kung'olea kuna kupiga swi dawa and all that. Kuna kuweka watu wa kufukuza ndege ili wasimalize mpunga. Then kuna wakati wa kuvuna. Unaona magari yanayopeleka kule maharvester, magari makubwa. Akitoka hapo kuna sehemu ya kwenda kuchakata huu mpunga na nini kupata mchele mzuri, na sio tu vimashine vya hovyo hovyo, mashine za kueleweka ili kupata mchele ulionyooka. So anaingia gharama mpaka unakuja kupata Masanja Rice mkononi, kuna gharama iliyoingiwa kubwa. Lakini sisi tunapenda tu bure bure, dezo dezo tu, vitu tu vitokee. Ukiambiwa kulipia, ukiambiwa kuchangia huduma, unaongea maneno yote mpaka na ya ziada na ya akiba utayasema. No, you must be ready to pay the price. Kila kizuri hakikosi gharama. Kila kizuri hakikosi gharama. Ukitaka kula chakula ambacho hautaumwa tumbo, hautapata shida ya tumbo baada ya kula, nenda hoteli ya gharama. Ukienda kwa mama ntilie, wali wa buku, wali wa bukujero, kuna hatari ya kupata magonjwa kwa sababu umekwepa gharama. Na nikawa naangalia, kwa naongea na wanangu wakati na drive toka kanisani leo, nikamwambia unaweza ukaona jinsi akili ya kimaskini ilivyo. Mtu anaamua kupanda treni kutoka hapa kwenda Mwanza. Okay, sio for adventure. Yani kama ni adventure, umetaka kufanya adventure, that one I understand. Lakini unaamua kupanda treni kutoka Dar kwenda Mwanza siku 3. Na unatakiwa kula njiani. Unakula asubuhi, unakula mchana, unakula jioni. 3 times kwa siku 3.
Ukipiga gharama hii na gharama ya treni uliolipa ingekutosha kulipa basi ukaenda moja kwa moja mpaka Mwanza within a day na ukawa umefika, au ukatumia ndege. It's possible. Lakini wengi unasema nilipe 250,000, 270,000 ndege mara moja, hiyo hela si bora niiweke, nitafanyia hiki. Na unakuta unafika Mwanza baada ya siku 3 umekaa kwenye treni, miguu imevimba, miguu inauma, au unaumwa kitu fulani, inabidi tena uende ukajitibie, uingie gharama 20,000, 30, 50, depends na hospitali utakayokwenda. Umepoteza muda wa kwenda kazini kwa sababu tu ya kukwepa gharama. Kwa sababu ya kukwepa gharama. Every time unapokwepa gharama, kinachotokea unaingia gharama kubwa zaidi. Umempenda msichana, nenda kwao, tuma washenga, toa posa, fanya harusi, hata kama ni simple, lipa mahari, oa kwa halali, kaa naye ndani. Usibebe tu mtu mkasogea tuishi, ni tatizo. Kukwepa gharama kuna madhara. Kijana mmoja some years back akachukua binti wa watu, hii sogea tuishi, akaishi naye, wakazaa mtoto. Something happened, binti akaumwa, akafariki. Alipofariki hata ndugu zake hawajui. Ana maiti iko hospitali, hajui ndugu wa binti, hajui wapi apeleke mwili. Na alipopeleka mwili wa msichana kwao, wazazi wakamkataa, wakasema mtoto wetu alikuwa mzima. Ikawa ni changamoto. Mwili umekuja, umewekwa kando, mpaka kutafuta wazee, kwenda kuwabembeleza wazazi, wazee wa ukoo watafutwe. Akaingia gharama ya kulipa wazee wa ukoo, akaingia gharama ya kulipa watu wa mji, kusafirisha msiba, ndio kikao kikaliwe wakati mwili umekuja. Yani gharama kubwa ambayo kama angekuwa ameoa anajulikana kwao, mtu amefariki, it's easy, msiba unafanyika unapita. So wakati mwingine kukwepa gharama kunaongeza gharama zaidi. Hata Mungu kutupata sisi kuokoka ameingia gharama. Yesu alienda msalabani, Yesu akamwaga damu, Yesu aligeuka mtu, he became a human, akaishi na sisi, akadharaulika, kuna mahali akapigwa makofi, Akatukanwa, akatemewa mate, akachubuliwa, pigwa mijeredi. For us, he paid a price. Mpaka leo tumeokoka. Are you following me? Kwa hiyo lazima ukubali kwenye maisha yako kulipa gharama. Number 2, you must have a vision. Lazima uwe na maono, na maono yako ya involve watu. Uwe solution, uwe suluhisho. Huwezi kupata pesa bila kutatua matatizo ya watu. Huwezi kupata pesa bila kutatua matatizo ya watu. Iwe ni kwenye eneo la entertainment, kuna uhitaji wanao. Ukisoti wa uhitaji, utapata fedha. Umezingirwa na fursa nyingi sana. Ha? Umezingirwa na fursa nyingi sana, lakini macho yako hayaoni fursa kwa sababu we unasema upo kwenye matatizo. Nimesema hii kauli mara kadhaa ya kwamba ukiangalia maisha yako kama matatizo, ya? Ukiangalia mambo unayoyapitia kama matatizo, what happens ni kwamba macho yako yanafumba na huwezi kuona fursa ambazo zimekuzunguka. Lakini ukiangalia matatizo yako kama changamoto, when you look at your problems as just challenges, macho yako yatafunguka na uweze kuona namna ya kusuluhisha changamoto ulizo nazo. That's it. Look at your life as full of challenges, not full of problems. Maana hizo changamoto ukizisuluhisha zitakupa fedha. Hizo changamoto ni pesa. Founder wa Uber, story yake ni kwamba alikuwa Paris, Ufaransa. Hajui Kifaransa, anazungumza Kiingereza peke yake. Akiwa Paris anahitaji kwenda airport, haoni taxi na hajui jinsi ya kuwasiliana kuweza kupata taxi. Anatumia Kizungu, most people around him wanaongea Kifaransa. So what happened? Aka struggle mpaka kuja kupata taxi, akawa amechelewa airport. So ile ikampa wazo, what do I do to sort this challenge? Ndio akapata wazo la kucreate app ambayo haihitaji kuajiriwa. Mtu yeyote anaweza akafanya kazi kwenye hiyo app na akawa member, kumtransfer mtu from one place to another na ukapata pesa. Akapata app ya Uber, akapata application ya Uber kutokana na changamoto aliyoipitia. Ungekuwa ni wewe mwenzangu na mimi Mbongo, ungekuwa ni wewe ungelaumu. Yaani Paris, nimeenda Paris, nimeteseka kupata taxi, hawaongei Kizungu, mi najua Kizungu tu, nimetafuta msaada nimekosa, ile nchi hawana utu, jamani, mimi Paris sirudi. Ungeongea maneno 1,500. Lakini huyu changamoto aliyoipitia ikampa kufikiri, anawezaje kuigeuza hii changamoto kuwa fursa? Anawezaje kugeuza hii changamoto kuwa fursa? Unaishi mazingira ambayo maji kupatikana ni tabu. Kuna maji ya chumvi na maji hayatoshi. Unafanya kazi, unapata mshahara. Unaweza kukodi gari la maji. Gari la maji. Gari la maji ambalo lina lita 3,000 mpaka lita 6,000. Mengi ni lita 3,000. Na lita 3,000 ni shilingi, nafikiri shilingi 90,000. Nafikiri shilingi 90,000 lita 3,000. Right? Lita 3,000. Aya, ukigawa hapo ukauza ndoo moja ya lita 20 ukauza shilingi 1,000. See, you make good money. You make good money. Tutengeneza pesa. Lakini wewe unaona kama ni changamoto. Umekaa sehemu ili kupata vocha inabidi uendeshe au uchukue bodaboda au ununue kabisa mjini. Eneo ambalo unaishi hakuna kibanda, hakuna sehemu ya kupata vocha. Ukitafuta nyanya ni mpaka ukanunue mjini. Hapo ulipo hapana nyanya. Hapana mahitaji madogo madogo. Na unalalamika, yani hili eneo kupata nyanya ni tabu, kupata hiki ni tabu. Hii ni fursa. Hii changamoto ni fursa. Kama utafungua macho uone na uweze kusort, you get money. Nimesema tangu mwanzo ya kwamba pesa ni reward ambayo mtu anapewa baada ya kusuluhisha changamoto. Tunaombea watu wana makesi, Unaombea mtu alikuwa ana uvimbe tumboni, ameandikiwa operation. Operation yenye kosti 500,000, 600,000, milioni 1. Unamuombea uvimbe unayeyuka ndani ya sekunde, anagusa uvimbe hakuna. Sasa alikuwa ameshaandaa milioni 1 ya kwenda kwenye operation, umemwombea uvimbe umeyeyuka, hii hela anapeleka wapi? Si anaita kwa nabii. You see, I get money because of solving problems. Mtu amekuja na changamoto ya ndoa haisomeki, anataka kuachana na mume wake, anakuja kuongea na Pastor Nick dakika 10, moyo wake unatengemaa, anapata fursa, anapata akili ya jinsi ya kuendelea kuishi kwenye ndoa. Kesho akuletea hela, nani anayelaumu? Huwezi kupata fedha na hakuna suluhisho unalotoa, labda uajiriwe. Na hata ili kupata ajira na uweze kupata faida za ajira, lazima uishi kama problem solver. Don't be one of the problem or don't become a burden. Usiwe moja ya tatizo wala usiwe mzigo. In this life, usiwe tatizo wala usiwe mzigo. There are only two people in this life. There are people who are creating problems. There are people who are creating problems. And there are people who are solving problems. Now, the people who are creating problems are part of the problem. But the people who are solving problems are being paid by the people who create problems. Watu wanaotengeneza matatizo Na watu wanaosuluhisha matatizo. Hayo ni makundi kwenye maisha. Kuna watu ambao ni part of the problem, ni sehemu ya tatizo, na kuna watu ambao ni sehemu ya suluhisho. Now always pesa huwa inaenda kwa watu ambao wamekuwa sehemu ya suluhisho. Hata kuanza kupika chapati kwenye eneo ambalo halina vitafunwa, kupika maandazi, kupika vitumbua ni fursa. Nilikuwa naangalia kwa Millard Ayo some few days back. Kuna mwalimu ambaye mbali na ualimu ameamua kuchoma nyama and is making a lot of money kuliko hata mshahara wake. Anasema hata agusi mshahara. Amejenga nyumba zaidi ya moja kwa kuuza nyama, kuuza mishikaki na jiko linalotembea. Sasa wewe umezingirwa na changamoto nyingi kwenye maisha yako. Kuna sehemu hakuna viatu vya bei nafuu. Kuna sehemu hapo ulipo hakuna duka, hakuna vocha ya ofisini kwako. Yani mpaka upate vocha, mpaka ushuke chini, uchukue lifti, ushuke chini, utoke nje au ununue kwa njia ya mtandao. Unapata mshahara hapo ofisini. Kwa nini usianze kuuza vocha? Za 5,000, 10,000. You make profit. Kama ukiprovide ofisi nzima, vocha wanachukua kwako. You make profit. Ila wewe ni sehemu ya kulaumu na kunungunika na kusema maisha ni magumu, hali ni mbaya. I don't know how you take your life. Umezingirwa na fursa. Nataka ufungue macho yako ili uweze kuanza kufanikiwa. Huwezi kuishi kwa kutegemea mshahara peke yake. My friend, huwezi. You must have more than one source of income. Angalia bahari. Mto unakauka kutokana na seasons. Nisikilize hii kauli, itakusaidia sana. Nisikilize hii kauli, itakusaidia sana. Angalia bahari. Mto unakauka kwa sababu ya seasons. Majira ya mvua yakiisha, maana maji ya mto mengi yanatoka mlimani, kunakuwa na chemchemi, na mvua ikinyesha chemchemi inakuwa kubwa. Mvua ikikata chemchemi inapungua. Kwa hiyo kuna mito mingine kabisa inasinyaa mvua ikipita, inaisha kabisa. Lakini bahari haiishi. Why? Kwa sababu mito, mabwawa yote yanapeleka maji baharini. Na wewe ili usikaukiwe kwenye maisha yako, ili usikaukiwe kwenye maisha yako, lazima uwe na source zaidi ya moja ya kipato. Lazima uwe na chanzo zaidi ya kimoja. Mshahara wako ni mbegu. Mshahara wako ni mbegu ya kukusaidia kutengeneza vyanzo vingine vya mapato. Na usidharau chanzo, usidharau wazo ambalo Mungu anakupa. Maana kila ambacho unakiona duniani kilianza na wazo. Heshimu mawazo ulionayo, yafanyie kazi. Usiwe mtu wa kupata mawazo mpaka unayaandika na uyafanyii kazi. Utabaki kuwa pale umekuwa. Kubali kuingia gharama. Kuna gharama ya kupoteza usingizi, kuna gharama ya kuachwa na marafiki, kuna gharama ya kupunguza muda unaofanya kutumia. You have a lot of time wasting. Una muda wa kutosha unapoteza. Unalala sana, unaangalia movie sana, unakaa social media muda mrefu kusoma posti za kijinga, una spend muda mwingi YouTube kuangalia vichekesho wakati wewe sio comedian. Unaangalia movie nyingi badala ya kusoma. Take time to study, use books, soma vitabu, ongeza maarifa. Wengine hamna mapepo wala hamna majini, ila ni wavivu tu. Uvivu ndio unakufanya umekuwa maskini. Wengine huna laana ya ukoo wala chochote, ulishaombewa ukatakasika, lakini uvivu umekuwa changamoto kwenye maisha yako. Nisikilize, hiyo YouTube ambayo unaitumia kuangalia picha za ngono, hiyo YouTube ambayo unaitumia kuangalia miziki ya kina Diamond, hiyo YouTube ambayo unaitumia kuangalia vichekesho, kuna watu wamejifunza kupika keki kupitia madarasa ya YouTube.
Kuna watu wamejifunza kuendesha pikipiki, kuendesha magari kupitia madarasa ya YouTube. Kuna watu wamejifunza kushona kupitia madarasa ya YouTube. Kuna watu wamejifunza kupika mapishi ambayo walikuwa hawayajui, kuoka mikate kupitia madarasa ya YouTube. So badala ya kuspendi muda mrefu YouTube kufanya upumbavu, you can use that time kujifunza mambo ya maana. Badala ya kufuatilia kesi ya Wema Sepetu ambayo haikuongezea hata shilingi 100, unaweza ukatumia huo muda kusoma kupitia YouTube. You can use that time to study. Kuna masomo mengi, kuna mafunzo mbalimbali, kuna kujifunza makeup, kuna kujifunza kupamba, kuna kujifunza kuseti nywele, kuna kujifunza kutengeneza kucha. Watu wamepost, wameweka kwenye YouTube. Spend time to study, don't waste time. Unapoteza bando la 10,000, 20,000 kwa kuangalia upumbavu, kwa sababu ndani yako kuna upumbavu. Na lazima nikwambie kweli, acha upumbavu. Maisha hayasubiri. Life will not wait for you. Maisha hayatangoja uamke. Kodi ya nyumba haitasubiri upate hela ndo iishe. Ada ya watoto haitangoja upate hela ndo iishe. Do you understand me? Ada ya shule haitangoja upate hela ndo iishe. No, maisha hayatakusubiri. You've got to wake up and use the opportunities that you are having. Hata kama unafanya kazi, ukitoka kazini saa 11, saa 12, huu muda kuanzia saa 12, saa 12 jioni mpaka 6 usiku unafanya nini? Unatengeneza shilingi ngapi kwenye huu muda tangu umetoka ofisini mpaka saa 6 usiku, mpaka saa 5 usiku? I told you, niliwaambia hapa juzi kati, no, niliwaambia kanisani kwangu, yes. Nilikuwa Uganda, nilikuwa Kampala. Hoteli niliyokaa Kampala, palikuwa pana dada mmoja ambaye yuko reception, anaitwa, what is her name? Anaitwa Davi. I remember her name, Davi. Davi alikuwa receptionist wangu na ni mtu ambaye she speaks a good English. Kwa hiyo nilikuwa nawasiliana naye mara kwa mara nikiwa nahitaji kitu kama akiwa pale. Davi anafanya kazi hotelini, anaingia saa 12 jioni, saa 1 hapo, mpaka kesho yake saa 1 asubuhi. Akitoka asubuhi, Davi anasoma chuo cha diplomasia. Anasoma international relations. Anafanya diploma ya international relations. Asubuhi anaenda chuo mpaka saa kumi kumi hapo. Akitoka chuo anarudi nyumbani, ana change, anakuja kazini saa 12 jioni mpaka saa 1 za asubuhi yupo kazini. Nao siku moja nikawa nimetoka usiku naenda mkesha. Nilikuwa nahubiri, nimehubiri kanisa moja Uganda kule, nimeenda mkesha. Nimeenda mkesha, alinifuata akawa amechelewa. Amenifuata saa 6:30 kwenda saa 7 usiku. Nashuka saa 6:30, saa 7 namkuta Davi amewasha taa, amelala kwenye kochi anasoma. Niliporudi majira ya saa 9 hivi nakuta she's busy studying, anasoma. Nikamuuliza una mtihani? Akasema ndio nina mtihani. Kwani unasoma? Yes. Nasoma chuo, nasoma diploma ya international relations. Na sio mbaya, she's cute, ni mrembo, anaweza akatumia mwili wake kudanga na kupata pesa, lakini kaamua kufanya kazi na kusoma. Sio mpaka utumie mme wa mtu ili kupata maisha yako. Unaweza kutumia nguvu zako na akili zako na ukaishi. Wake up. Wake up. Muda haukusubiri. Muda haukusubiri. Maisha hayakungoji wewe. Maisha hayatangoja ufanikiwe. Uchumi utaendelea kuwa kubana, Pesa itaendelea kutokutosha mpaka upate channel zaidi ya moja za kutengeneza pesa. Umeajiriwa si serikalini, unaingia saa 1:30, unatoka saa 10:30 jioni. Kuanzia 11 hapa ukishatoka ofisini mpaka saa 4 usiku. What else are you doing? Unafanya nini kingine kukutengenezea pesa? Okay, umeongeza elimu, umerudi chuo. Oh, mimi niliishia form 4. Umeishia form 4 mwaka 97.
My friend, sikiza, kutoka mwaka 97 mpaka leo, hiyo ni miaka 22. 1997, nisikilize, nisikilize, mwaka 97 ulimaliza form 4 mpaka 2007 ni miaka 10, mpaka 2017 ni miaka 20, mpaka leo 2019 ni miaka 22. Kwa hiyo kwa miaka 22 hujaongeza elimu na pesa umeshika. Hata kama ungeanza kusoma degree moja, ungeenda certificate, ukamaliza certificate, ukapata pass nzuri, ukaenda diploma, ukaenda advanced diploma, ukaingia degree, ndani ya miaka 20 ungekuwa na masters degree, ungekuwa na PhD, ungeweza kubadilisha kazi ulionayo, ungeweza kuhama kiwango cha maisha ulichopo. Lakini shida yako wewe ni mvivu, mvivu wa kufikiri, akili yako imelala, unataka kusaidiwa, unalaumu watu, oh, hawanisaidii, hawanisaidii, ndugu zangu hawanisaidii, mimi sikusomeshwa, mimi siku nini. My friend, hata mimi sikusomeshwa. Do you hear me? Nimejirudisha shule mwenyewe, nimejilipia ada ya chuo mwenyewe, sikusomeshwa. Do you understand me? Acha kulaumu watu because of your life. Umekwama kwa sababu unalaumu watu, unalaumu watu. Fursa unazo lakini huzitumii. Wewe ni mvivu, mvivu wa kufikiri, ni mzembe, una ujinga mwingi and you're wasting time, na unahitaji mtu wa kukwambia kweli. Na usiku wa leo nichukie, ukitaka ni block, lakini nimekuambia ukweli. Amka, acha kupoteza muda. Hupaswi kuwa maskini, hupaswi kukosa sadaka ya kutoa kanisani, hupaswi kutembea na kiatu kimoja, hupaswi kuishi hayo maisha, hupaswi kufia chumba kimoja, hupaswi kukosa gari yako mwenyewe, hupaswi kukosa nyumba yako mwenyewe unayomiliki, hupaswi kukopa, si unakopa wigi. No, una uwezo wa kufanikiwa kama ukiamua kuacha ujinga na kujihurumia. Fanya kazi. Hakuna mtu atakayekuletea pesa nyumbani. Wake up, pay the price. Amka, ulipe gharama. Huna sababu ya kuwa danga, huna sababu ya kuwa changudoa. Huo muda unaojiuza na kwenda, huo muda unaenda kujiuza na kutembea na wanaume za watu, wanawake wenzako wenye akili wanafanya kazi mbili mbili, wanafanya biashara mbili mbili, wanapata pesa, wanawekeza mitaji, wanamiliki Uber za kwao, wanamiliki sijui Taxify za kwao, wana pesa ya kuishi, wanaenda saluni kwa hela zao, sio mpaka wanyenyekee wanaume, mpaka wafanyishwe mambo ya hovyo. No, because they are working. Umekubali kuwa danga, ndio maana unachezewa, ndio maana unatumiwa, na mwisho wa hayo maisha, mwisho wa hayo maisha ni kupata ukimwi na kufa. Lakini unaweza ukaamua leo usitumikishwe. Yeah? Unaweza ukaamua leo usitumikishwe, usinyanyasike. Umekaa kwa shemeji, unasimangwa. Umekaa kwa shemeji, unasemwa. Umekaa kwa shemeji, unanyanyasiwa chakula. Umekaa kwa shemeji, unazimiwa TV, unalala sebleni na unavumilia. Wewe ni mpumbavu. Nisamee na kuambia kweli inauma, lakini ndio hivyo. Huwezi kukaa kwa shemeji yako miaka 10, unalala sebleni 10 years. Unatunzwa na shemeji, mme wa dada yako, mwanaume na ndevu zako, unalazwa sebleni na unavumilia miaka 7, miaka 10 na kitambi kinakutoka sasa hivi. Wewe ni mpumbavu, unahitaji kupigwa makofi ili akili zirejee. Unahitaji kupigwa makofi akili zirejee. Amka, tengeneza maisha yako. Oh, shemeji anijali. Shemeji siku hizi, zamani alikuwa ananipa hela, siku hizi hanipi, amekuwa mchoyo, siku hizi anijali, nanyanyasika. Unaambiwa toka, akufukuzaye akwambii toka. Sometimes inabidi unyanyuke, utoke. Nenda kaanze maisha yako. My friend, panga chumba. Hata kama utapanga, lalia mkeka, lakini ni kwako.
Penda kujitegemea, usipende vya bure vya dezo. Ndio maana wengine mnafanyishwa mambo ya ajabu kwa sababu ya kupenda sana dezo dezo. That's my message tonight. Eh? Lipa gharama. Lipa gharama. Hakuna mafanikio bila kulipa gharama. Teseka sasa, utafurahia uzeeni kwako. Eh? Teseka sasa, ukishapata maduka kama 15 Tanzania nzima, una duka Arusha, una duka Moshi, una duka Mwanza, una duka Dodoma, una duka Dar es Salaam, una duka Mbeya, una duka sijui Songea, una duka sijui wapi Shinyanga, wherever. Ukiwa na maduka ya kutosha, eh? Ukiwa na maduka ya kutosha utaishi kwa starehe. Do you hear me? Maana siku mnapenda tukuombewa mapepo na uchawi. Uchawi mwingine, mchawi wa kwanza ni wewe ambaye unaroga maisha yako kwa kulala sana, kutofikiri, kutosoma, kutojiongeza. Unatumia maelfu ya pesa kwenye YouTube, unabeti. Muda wa kubeti ungeutumia kujifunza kitu, eh? Ungeongeza maarifa mapya kwenye maisha yako na Mungu angekusaidia. So ukinichukia, shauri yako, lakini nimekwambia kweli, na kama ukichukua nachokwambia na ukakifanyia kazi utafanikiwa. Nini wenye maduka nini? Kidabesi Collection sijui, Mercy Collection, mna maduka, mnauza nguo za ndani za wadada, mnauza nguo, mnauza vifaa mbalimbali, mnauza mapochi. Tumieni hawa watu wenye followers wengi. Usije tu inbox, oh, Pastor Rose nipostie biashara yangu. Mtafute mtu mwenye followers wengi, mwenye account inayosomwa somwa sana, mpe pesa, tumia gharama, mwambie na kutumia vocha yangu 30,000 nipostie. Andika na caption yako na maelezo unapatikana wapi, weka namba zako, mpe akupostie. Hawa kina Masanja wenye maakaunti na watu milioni 2, milioni 3, tumia akaunti zao, posti vitu vyako, lakini usiende kuomba akupostie. Ingia gharama, tuma muamala, mtumie message. Mimi nimekutumia hiyo message ya Voda ni ya kwangu, naomba unipostie. Yaani sikia, unakuwa mjanja, chukua namba yake ya M-Pesa, chukua namba yake ya Tigo Pesa, mtumie pesa, confirm jina lake. Pap, ukishapata chukua ule muamala, mtumie kwenye WhatsApp. Mwambie naitwa fulani fulani, nimekutumia pesa, naomba nisaidie kunipostia biashara yangu. Tuma pale biashara yako, tuma maelezo. My friend, hiyo hela itarudi. Ukipata wateja 70 wakanunua, hiyo 50,000 itarudi yenyewe. Hiyo pesa itarudi. Pesa itarudi. Lakini usipende kula kwa dezo. Usipende tu nisaidie jamani, nipostie. Acha ujinga. Acha ujinga. Use money to make money. That's what people do. Unaona kina Diamond wana hit, akitoa ngoma moja tu ina trend YouTube. Unafikiri na hit kirahisi? They pay money, wanalipa ma DJ, wanalipa watu social media, wanalipa huku na huku. Lakini pesa anayotumia maybe 1.5 million kuboost wimbo wake mmoja, anapata views mpaka milioni kadhaa, milioni 3, milioni 5. Kwenye zile views za YouTube anaongeza fedha, fedha yake inarudi, analipwa kwa mwezi kutokana na views alizonazo na likes anazozipata. Lakini ametumia pesa kupata zile view. Sasa wewe unataka tu biashara yako watu wapost, unakupostia kwa lipi? Kwa mfano, yaani unaniletea mimi na mambo yangu ya kuposti na ibada za kuposti na biashara zangu na mke wangu wa kusponsor wa kuposti na ibada, na kupostia wewe kwa lipi? Bure bure tu, kwa sababu ni mchungaji wako. Hey, kivipi? Hii bando unanipaga wewe? Do you understand? Yaani jiongeze, jiongeze, usiwe mtu wa kupenda dezo dezo. You want, unataka muda wa mtu, lipia. Eti unamuomba mtu, pastor naomba nikuone. Pastor naomba nikuone. Aha, unataka kuniona wapi? Naomba tukutane Mlimani City. Then pastor anakuja, ana drive mpaka Mlimani City. Anakuja anafika pale, Anakuja anafika pale, anakaa, anakusikiliza. Anakusikiliza wewe. Masaa mawili unaongea mambo yako. Masaa mawili. Unataka mpaka maji uliyokunywa. Wewe ndio umemuita Mlimani City. Una shida wewe. Maji uliyokunywa akulipie. Na akitoka hapo akupe na nauli.
Mafuta aliyotumia toka kwake mpaka Mlimani City, sijui Serena, si wapi. Nani anayarudisha? Nani anayarudisha? Jiongeze. Jiongeze. Lakini unamtafuta mtu ambaye sasa, naomba nikuone popote ulipo, naomba nikutumie mafuta. My friend, hata kama ana kazi atakuja. Wewe mafuta muamala umesoma 200,000, nani ambaye haendi? Do you understand me? Sio kama watu wanapenda hela. Hata wewe unapenda hela. Nani asiyependa hela? Nani asiyehitaji hela duniani hapa? Lakini kuna namna ambayo unajiweka inakufanya unakuwa mzigo. Na ukiwa mzigo utachukiwa. Ni ukweli, yani ni ukweli mwepesi. Ni ukweli mwepesi. Ukiwa mzigo utachukiwa. Ukiwa mzigo utachukiwa. Ukiwa mzigo utachukiwa. Ukiwa mzigo utaonekana kitu cha ajabu. But if ukijiongeza, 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 utaona mafanikio makubwa. So umenielewa? So from today, acha kuwa mzigo, kuwa sehemu ya baraka, kuwa sehemu ya suluhisho, kuwa sehemu ya suluhisho, na Mungu atakusaidia na Mungu atakuinua. Haya ninayokufundisha kama ukiyatumia, hakika utarudi kutoa ushuhuda. You come back with a testimony and God is going to bless you and God is going to lift you and God is going to change your story in the mighty name of Jesus. Yes. Utaona neema. Nataka tuombe. Naamini session ya leo imekuwa ni bonge ya deliverance kuliko hata ningekuwekea mikono na kuambia weka mikono kichwani tapika. Ha, ha. No, unaweza kuta unatapika hewa. But this is the deliverance. Inaitwa tohara ya ubongo. Ni kuwa na tahiri ubongo wako ili uweze kuona wewe sio maskini, wewe hujafulia, wewe hujashindwa. Unaweza kuanza kutokea hapo ulipo na ukainuka na ukawa mtu wa maana. Tuombe, tuombe, tuombe,
I may not know what you are going through today.
tuombe.
The sorrows, the hardship, the pain.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa usiku wa leo.
But though the mountains crumble and the oceans rage, and war against my soul the devil may wage, though the tempest has turned my smile upside down, and my life like a river of sorrow in which I drown, yet will I stand unshaken, for as long as it lasts.
Asante kwa kila ambaye amenisikiliza usiku huu. Naamini ya kwamba Bwana umesema na fahamu zetu. Akili za mgando zimeyeyuka katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Akili za mgando zimeyeyuka.
Faithful is he that promised, and it shall come to pass.
Akili za mgando zimeyeyuka.
If God be for us, then who can stand against?
Fahamu za watu zimekombolewa. E Bwana, kila aliyenisikiza usiku huu na kusii kwa jina la Yesu Kristo, akili yake ifunguke.
The God who spoke all the earth into form. He said, let there be light, let it be bright, let there be night.
Fungua macho yake e Bwana, aweze kuona fursa ambazo zimemzunguka, aweze kuona fursa ambazo zimemzunguka, aweze kuona wapi anapaswa kuwa suluhisho la changamoto, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Sound of his did come. The mountains like wax, young calf. Sound of his voice help in ages years besides.
Sante kwa baraka zako, sante kwa neema yako, sante kwa fadhili zako, sante kwa uaminifu wako, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tetea watu wako. Maroho ya uvivu, mapepo ya uvivu, kujionea huruma, na yakemea kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mawazo ya kuona nimekwama, sina namna ya kuinuka tena kutoka hapa nilipo, na yakemea kwa jina la Yesu. Kila mmoja mpe kujiona jinsi ambavyo unamtazama, mpe kujiamini kwa kiwango ambacho Mungu unamuonyesha, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sante kwa neema yako, sante kwa maana umesikia na kutenda. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Kwa hakika tatoa ushuhuda. Ambaye ni mgonjwa, pokea uponyaji sasa hivi pale ulipo, pokea uponyaji. Kila changamoto ulionayo Mungu akuponye kabisa, ukawe huru. Wewe ambaye una shida ya kuona mbali, Mungu aguse macho yako dakika hii na yafunguliwe uweze kuona mbali. Mwenye shida ya kupoteza kumbukumbu, Uponye dakika hii kwa jina la Yesu, ili uweze kuretrieve kumbukumbu zako katika jina la Yesu Kristo. Hautakufa bali utaishi. Kumbuka, kesho tuna ibada, darasa la maarifa. Darasa la maarifa. Mambo kama haya huwa nayafundisha kanisani, ni kawaida sana. Ndio maana washirika wangu wote waliokuja pale hawasomeki, saizi wanasomeka. Waliokuja hawajielewi, hawana mwelekeo, saizi wana mwelekeo. Maana mimi sio pastor wa maneno mengi. No, I teach you things na kufundisha injili ambayo utaitumia Jumatatu. So karibu kesho saa 11 New Day Church International, tuko Peacock Hotel ghorofa ya pili. Karibu sana, karibu sana na Mungu akubariki. Ukifika kwa walinzi waambie naenda kanisani, watakuelekeza how to get there. Kituo cha baridi Mnazi Mmoja, hapo ndipo tulipo New Day Church International. Mungu akubariki, ukawe na usiku mwema. Na wale ambao mnawiwa kutuma sadaka na mbegu kwa kusupport ministry au kutap grace kwenye maisha yangu, tumia namba ya Voda M-Pesa 0755 311 004, 0755 311 004 kwa jina la Yesu. Amen. Violet, Mungu akuponye huo mguu dakika hii, maumivu ya kuachie kwa jina la Yesu, uwe mzima. Amen. Asante sana kwa kunitazama mpaka kesho. Jina langu ni Pastor Nick Shaboka Jr, mchungaji kiongozi wa New Day Church International, patikana Dar es Salaam. Karibu, karibu sana DM kwa shuhuda, na unataka kujoin group yetu ya WhatsApp, tumia hiyo namba ya WhatsApp niliyokutumia. Andika jina lako na address yako, mahali penye unatokea. Kama unaweza ukaandika maybe Rose Singida, ya nikaku add. Mungu akubariki sana na uwe na usiku mwema.
You have done what no has done.
God bless you. Masokata kabasi.
Do what no man